Naibu Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Abdallah Ulega amewataka wazalishaji wa bidhaa za ndani kuandika kwa Kiswahili maelezo ya matumizi ya bidhaa hizo ili Watanzania waweze kuzisoma na kuzielewa. Pia amewataka wazalishaji wa nje wanaoingiza bidhaa zao nchini kutumia lugha ya Kiswahili kwenye bidhaa hizo ambazo nyingi zinaandikwa kwa lugha ya kigeni. Ulega ameyasema hayo alipotembelea ofisi za Baraza la Kiswahili Tanzania BAKITA zilizo chini ya wizara yake na kulitaka baraza hilo kusimamia ipasavyo zoezi hilo ili kuhakikisha Watanzania wanatumia bidhaa wanazozijua.
Kwanza, hii ni kwa mujibu wa kanuni zetu kwamba bidhaa zote zinazoingia nchini, kwa lugha za kigeni basi zipate nafasi ya kutafsiriwa kwa lugha ya Kiswahili pia, na bidhaa zote tunazozalisha sisi wenyewe zipate kipengele, kuwekewa na kipengele cha maelezo ya lugha kwa lugha ya Kiswahili ili kuwarahisishia walaji.
Ulega pia ametoa mwezi mmoja kwa baraza hilo kusimamia na kudhibiti mfumo wa mapato yatokanayo na ithibati ya lugha ya Kiswahili ili kuongeza mapato ambayo yamekuwa yakipotea kila siku kutokana na kuwepo kwa watafsiri wengi wa lugha ya Kiswahili wasiokuwa na ithibati.
Ninaelekeza ndani ya mwezi mmoja nione mfumo mzuri mnaoutumia kwenye ukusanyaji wa mapato. Imebainika kuwa wako watu wanaofanya tafsiri ya Kiswahili kienyeji kwa wageni wanaohitaji huduma hiyo. Mwanya huu unapatikana ni kwa sababu tu moja, ninyi wenyewe hapa Baraza la Kiswahili hamjawa na mfumo thabiti wa ukusanyaji wa mapato ya serikali.
Aidha, kufuatia agizo la Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kwa Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki la kuitaka wizara hiyo kuanzisha madarasa ya lugha ya Kiswahili kwa wageni wanaoingia nchini, Naibu Waziri Ulega aliitaka BAKITA kushirikiana na wizara hiyo kuangalia namna ya kuanzisha madarasa hayo.
Ni vituo vya kufundishia lugha ya Kiswahili vipatikane katika mataifa mbalimbali sawa na maelekezo ya viongozi wetu. Na tunapozungumza hivi, Mheshimiwa Waziri Mkuu alishatoa majibu mazuri sana katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, balozi zetu, na si jambo la kusema tunahitaji mabilioni ya pesa, ni chumba cha kufundishia lugha ya Kiswahili. Kwa hivyo kiwe na vile vifaa na mahitaji mengine ambayo hayana ukubwa wa kiasi hicho, lakini tayari lugha yetu itakuwa imepata nafasi ya kufundishwa na tutapata mapato kulingana na biashara hii ya kufundisha lugha ya Kiswahili. Kwa hivyo ninataka ndani ya huu mwezi mmoja mpaka kufika tarehe 16 ya mwezi wa tatu, mkurugenzi kwa maana mtendaji wetu wa Baraza la Kiswahili la Taifa na timu yako muboreshe mfumo. Sitaki kuona mwanya wa namna yoyote ile ya upotevu wa pesa za kuthibitisha tafsiri, ama kama sio pesa za kuthibitisha tafsiri, zile za tafsiri. Wageni wanaoingia wanaohitaji uthibitisho kutoka kwa mawakala wa kutafsiri lugha ni wengi sana.
Naye katibu mtendaji wa BAKITA Bi Consolata Mushi amesema malengo ya mkakati ya kufanikisha majukumu ya baraza hilo yamebainishwa katika mpango mkakati wake wa mwaka 2020-2021 hadi 2024-2025 kwa kuzingatia mazingira ya sasa ya ndani na nje ya nchi ambayo ni dira ya taifa ya mwaka 2025. Ameyataja malengo hayo kuwa ni kuona Tanzania ikiwa ni nchi yenye watu walioelimika vya kutosha ifikapo mwaka 2025, huku Kiswahili kikiwa ni mojawapo ya zana za kimkakati za kufikia lengo hilo.
Malengo na mbinu za kufanikisha utekelezaji wa majukumu ya baraza zimebainishwa katika mpango mkakati wa baraza wa mwaka 2021 hadi 24/25 kwa kuzingatia mazingira ya sasa ya ndani na nje ya nchi, ambayo ni Dira ya Taifa ya mwaka 2025, ambayo moja ya malengo yake ni kuona Tanzania ikiwa nchi yenye watu walioelimika vya kutosha ifikapo mwaka 2025, huku Kiswahili kikiwa moja ya zana za kimkakati za kufikia lengo hilo kwa namna moja au nyingine.
Ziara ya Ulega katika baraza hilo ni mojawapo ya mkakati wa kukuza, kuienzi na kuibidhaisha lugha ya Kiswahili ambayo imekuwa na soko kubwa la kimataifa huku Tanzania ikinufaika nayo kwa kiasi kidogo tu.